Kanisa Katoliki Jimbo la Bukoba limemsimamisha kutoa huduma za kichungaji Patrick Elpidius kufuatia tuhuma zinazomkabili za kuhusika katika mauaji ya mtoto mwenye ulemavu wa ngozi Asimwe Novati. Askofu wa Jimbo Katoliki Bukoba Jovitus Mwijage ametangaza uamuzi huo kufuatia gazeti la Kiongozi linalotolewa na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC toleo lake la Juni 21 hadi 27, 2024. Gazeti hilo limemnukuu Askofu Mwijage akikiri kuwa mtuhumiwa ni padri wa jimbo lake na amemsimamisha kutoa huduma zote za kiuchungaji mpaka hapo suala lake litakaposhughulikiwa na vyombo vya habari. Tunahuzunishwa na taarifa ya mauaji ya Asimwe, kwani sisi kama Kanisa Katoliki ni walinzi wa kwanza wa uhai wa mwanadamu. Tunaiombea familia yake na kuiombea roho yake ipate pumziko la amani huko mbinguni. Hata hivyo, tumesikia taarifa ya watuhumiwa na mmojawapo akiwa ni padri wa kanisa letu. Ni kweli padri huyo ni wa Jimbo Katoliki Bukoba na tumechukua uamuzi wa kumsimamisha kutoa huduma zote za kiuchungaji mpaka hapo swala lake itakaposhughulikiwa na vyombo vya sheria. Baada ya vyombo vya sheria kumaliza kazi yake, ndipo taratibu zingine za kanisa zitafuata. Asimwe mwenye umri wa miaka 2.5 alinyakuliwa mikononi mwa mama yake na watu wasiojulikana Mei 30, 2024 katika kijiji cha Bulamula, Muleba, mkoani Kagera. Mwili wa mtoto huyo aliyopatikana Juni 17, 2024 akiwa ameuawa kikatili kwa kukatwa baadhi ya viungo vyake kisha kutupwa kwenye kalavati katika barabara itokayo Luhanga kwenda Makongora, wilaya ya Muleba. Taarifa kutoka jeshi la polisi nchini kupitia msemaji wake David Misime ilitolewa Juni 19, 2024 iliwataja watuhumiwa 9 wa mauaji hayo akiwemo padri ambaye ametajwa kuwa ni paroko msaidizi wa parokia ya Bugandika. Watuhumiwa wengine ni pamoja na baba wa mtoto huyo Novat Nevant, mganga wa jadi Desdeld Everest mkazi wa Nyakahama, Faswiru Athumani, Gosbet Arkadi na Burkadi mkazi wa Nyakahama, wote wakazi wa Nyakahama. Wengine ni Seremani na Nurdin Mahada wakazi wa Kamachum pamoja na Dastan Kaiza mkazi wa Bushangara. Taarifa ya polisi inasema padri anatuhumiwa kumshawishi baba mzazi wa marehemu kufanya biashara ya viungo vya binadamu na kwamba yeye ndiye aliyemtafuta mganga wa jadi na kulipia gharama zote za uganga. Mimi naitwa Ezekiel Mtewero kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.